Tulivu kabisa tarehe 13 mwezi wa 4 2020, ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti ya nyumbani Tanzania kuliko shani habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni Sauti ya Watu Tanzania Daima, likipambwa na habari kubwa inayosema Manara Senzo wapishana kauli, Yanga akili zote CAF 2020 2021, Harmonize amtambulisha Ibra TZ. Na habari nyingine nasema Sven kiroho safi Msimbazi, habari kamili kutoka ukurasa wa 23. Gazeti jingine, gazeti Uhuru kwa daima likipambwa na habari kubwa inayosema Ismail achagiza usajili Yanga. 10 jumla ya wachezaji wanaopangwa kuachwa baada ya ligi. Gadiel aapa kufia Simba. Zuchu Marikopa nimefanya nini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema simulizi ya kusisimua kuhusu maisha ya Mike Tyson ya sehemu ya 4. Na habari nyingine nasema Kinda Stars aipa somo TFF. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Na gazeti jingine, gazeti Majira likipambwa na habari kubwa inayosema wachezaji Simba wampa kigugumizi Sven. Dudubaya atakiwa kuripoti Basata. Na habari nyingine nasema GSM wawapa kiburi mashabiki Yanga. Gazeti Nipashe linapambwa na habari kubwa inayosema Sven aanika Simba ijayo, asema mashabiki wataka wapinzani wachezee hata tano, lakini yajayo yanafurahisha. Na habari nyingine nasema Pele asema Messi Ronaldo bora, sababu Hazard kuchemsha Real, na Aubameyang jiondoe Arsenal. Habari kamili kutoka ukurasa wa 22 ndani ya gazeti hili la Nipashe. Na gazeti jingine, gazeti Mtanzania likipambwa na habari kubwa inayosema kisa chama Simba yaijia juu Yanga, bodi ya ligi yafanya kikao kizito, Real Sociedad watarajia kuanza mazoezi. Habari kamili kutoka ukurasa wa 23. Na Ndanda biashara vinara utovu wa nidhamu. Habari kamili kutoka ukurasa wa 22. Gazeti Mwananchi linapambwa na habari kubwa inayosema uhamisho, wachezaji nyota waziweka mtegoni polisi Coastal, na Yanga Sports Club yawapa kisogo nyota Namungo. KMC wasema Migi rudi kwa masuala binafsi. Gazeti Habari Leo linapambwa na habari kubwa inayosema Ismail kurejea nchini Jumatano. Wachezaji Azam wawekwa fiti. Harmonize aanza kujiimarisha. Habari kamili kutoka ukurasa wa 21. Pamba yasaidia yatima. Habari kamili kutoka ukurasa wa 23. Na Simba moto ni ule ule. Gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo ni gazeti Mwanaspoti likipambwa na habari kubwa inayosema ishu ya Ndemla, Sven amaliza ubishi. Kiungo Namungo ampasua kichwa, afichua dili la Papi Morrison. Na habari nyingine nasema nyota wote Yanga chini ya ulinzi. Habari kamili kutoka ukurasa wa 3. Na paundi milioni 200 Man United inambeba Kane. Azam yanunua ugomvi Simba Yanga. Habari kamili kutoka ukurasa wa 2. Na Corona yampa akili striker Lipuli. Yanga ajilipua tena kwa Makambo. Habari kamili kutoka ukurasa wa 2 ndani ya gazeti la Mwanaspoti. Na ukurasa wa mwisho gazeti la Mwanaspoti unapambwa na habari kubwa inasema noma sana. Emery amsingizia mtu kufutwa kwake kazi Arsenal. Na tetesi za mastaa majuu katika ukurasa wa 7, Pogba agandwa na kocha Zidane kule Real Madrid. Na gazeti Championi linapambwa na habari kubwa inasema fedha za GSM noma. Ndugu wa Luis aandaliwa mkataba Yanga kutua muda wowote Jangwani. Na shilingi bilioni 575 Harry Kane mali ya Man United. Simba waambiwa dau la Mwamnyeto ni milioni 100. Na habari nyingine nasema GSM kuzibomoa Mamelodi, Enyimba na Etoile du Sahel. Mbelgiji asema nataka striker viungo wawili Simba. Basi hayo ni mambo ya kutoka huko Msimbazi. Na gazeti jingine, gazeti la za Spoti likipambwa na habari kubwa inasema Yanga ni kimataifa. Kocha Bushiri ajivunia vipaji YFDA. Guardiola kuisuka upya Man City. Na Pogba asema nina njia ya kurejea uwanjani. Wachezaji wahofia kushuka viwango kisa ni corona. Habari nyingine nasema Mwenye Mpeko atoa somo wasanii wa filamu. Habari kamili katika ukurasa wa pili ndani ya gazeti hili la za Spoti likihitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo Jumatatu tarehe 13 mwezi wa 4 2020. Kabla basi ya kuondoka, tazame zile katuni katika magazeti haya ya michezo, na katuni ya kwanza ipo katika gazeti hili la Mtanzania, ikiwa ni katuni ya Mzee Baba. Mzee Baba hapa amekutana na jamaa yake, anamwambia, vipi bwana Rajabu, shemeji yupo mjini sijamuona muda. Jamaa anamwambiaje? Amesafiri. Basi Mzee Baba anamwambia, amekwenda Njombe kwao au kwenu Mbeya? Basi bwana Rajabu anamwambia amekwenda kula sikukuu kwao. Mzee Baba anamwambia, yaani kula sikukuu tu ndio hadi arudi kwao? Kwani hizo sikukuu kwenye magenge ya huku mjini hayawauzi? Jamaa anasema du. Na katuni nyingine basi ipo katika gazeti hili la Tanzania Daima, yaani katuni ya Wakudata. Wakudata bana hapa na binti hapa wanapata moja moto moja baridi. Huyo binti anamwambiaje? Kama kweli unanipenda utanilinda. Basi Wakudata anamjibu anamwambia, mbona unanipa mtihani? Mwanamke anamuuliza, kwa nini? Hata mgamba sijawahi kupitia, nitakulinda vipi? Basi ndio Wakudata akihitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo Jumatatu ya Pasaka ya tarehe 13 mwezi wa 4 2020. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu na hakikisha basi unabonyeza kitufe cha kengele ili uwe wa kwanza kupata video zetu kila wakati tunapoweka. Asante sana na Jumatatu njema.